Kijiri aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali matamshi ya Rais William Ruto ambaye anawalaumu wazazi, makanisa, mashirika ya kijamii na wanasiasa kwa kuchochea maandamano ya kupinga serikali. Gachagua anadai kuwa Rais Ruto amechanganyikiwa kuhusu yanayoendelea nchini. Akizungumza mjini Dracut, Massachusetts nchini Marekani, Gachagua aliendeleza kampeni ya kumtaka Rais Ruto kuondolewa mamlakani mwaka 2027, akiwaambia Wakenya wanaoishi humo kuwa Rais Ruto ameshindwa na kazi.
He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said no. It is the NGOs and the civil society. He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's the church. He said the church, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country?
Maafisa wa